Kwingineko ni kwamba wakazi wanaoishi karibu na eneo la Manga Ridge kwenye mpaka kati ya Kisii na Nyamira wana wasiwasi kutokana na shughuli za kibinadamu zinazoathiri kivutio kimoja cha kitalii katika sehemu hiyo. Wakazi hao wanataka serikali za kaunti za Nyamira na Kisii kuchukua hatua za kunusuru kivutio hicho kutokana na shughuli hizo za kibinadamu.
Eneo hili la ardhi ya ekari 100 lenye mandhari ya kuvutia ambalo linatenganisha kaunti za Nyamira na Kisii ni eneo la kihistoria na ni mali asili inayodhaminiwa na wakazi. Taka za chupa za plastiki na mifuko ya vitafunio inadhihirisha kuwa eneo hilo wakati moja lilikuwa na shughuli chungu nzima.
Siku hizi hakuna wazungu wanakuja, hakuna hata Wahindi wanakuja kutembea huko juu. Hata watu walikuwa wanakuja saa zingine makwaya kutoa CD kwa huko, sasa hawakuji.
Ilikuwa inatusaidia. Hao watu wakikuja, wengine wanawaachia watu kitu kidogo, unamtembeza kidogo anakupea. Na upande wa kupanda hapo juu, watu walikuwa wanaenjoy kupanda kutoka chini, wakikuja juu wanaangalia chini tena. Lakini kwa sababu ya
Hata wafanyi biashara katika mji ulioko karibu wa Esaba katika kijiji cha Matororo, wadi ya Kemera, wanasikitika kutokana na hali ya kupungua kwa shughuli za kibiashara ikilinganishwa na miaka ya awali. Idadi ya watalii wa humu nchini wanaozuru eneo hili kufurahia mandhari yake imepungua pakubwa. Sasa eneo hilo linavutia watoto wanaochunga mifugo na wachimbaji wa mawe na changarawe.
Uchimbaji wa mawe watu wanaendelea kuchimba. Sasa wameharibu kutoka chini, mahali watu walikuwa wanasikilia, wanakuja wanapanda juu, wakipigwa mapicha, wakichukua mavideo. Sasa hapo imeharibika.
Rose Nyanchama ambaye amekuwa akiendeleza kioski cha mboga katika eneo hili kwa muda wa miaka 13 iliyopita amesema janga la ugonjwa wa COVID-19 limefanya hali kuwa mbaya zaidi.
Lakini tangu COVID-19 ianze, siku hizi hakuna wazungu wanakuja, hakuna hata Wahindi wanakuja kutembea huko juu. Tunaona tu hapa kuna boeka, hakuna kazi na watu hawatembei sana sana huko.
Wakazi sasa wanataka serikali za kaunti za Nyamira na Kisii kuingilia kati na kurejesha hadhi ya kivutio hiki cha watalii.
I'm encouraging maybe other investors to come to towards this end, and even the government to come and see if they can assist in that is general infrastructure like electricity, like road network, even water systems. If they can be of help to this end, we can be able to develop.
Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.